Nafikiri tulitazame pia bao lenyewe namna ambavyo lilipatikana. Hili ndio bao ambalo lilipatikana. Na hapa ndio mjadala ambapo unakuja sheria nambari 11 ya mchezo wa soka. Hapa ndio ladha ambayo tunasema kwamba inakuja pia kwa mara nyingine.
Kwanza kuna kitu nimekiona hapo.
Sasa
Nani kwanza angalia kwenye hili tukio.
Nilikuwa kuzoom.
Angalia mshambuliaji wa mwisho yule.
Yes.
No, not a goal. Hapana.
Na hapa sheria zinazungumzaje?
Kwamba
Kwa OSCAR Mwajanga.
tunasema kuwa kwenye eneo la kuotea sio dhambi. Dhambi ni kujihusisha na mpira au kunufaika na mpira kwenye eneo la kuotea.
Okay. Na uwepo wako kwenye eneo la kuotea.
Sasa ukiangalia mpira unapigwa, OSCAR Mwajanga alikuwa yuko nyuma ya defender wa mwisho wa Biashara. Maana yake yupo kwenye eneo la kuotea. Alichokifanya ni kuingilia mchezo akiwa kwenye eneo la kuotea na kumfanya golikipa ashindwe kucheza mpira vizuri. Maana yake ameinterfere kwenye mchezo. Umeelewa? Mpira umepigwa. Kama asingefanya chochote labda ule mpira, maana yake golikipa angeweza kujua anaupeleka wapi, lakini kwa namna ambavyo mpigaji alitarget ilikuwa ni lazima Mwajanga ainame chini ili mpira upite, kwa sababu kama angesimama straight kama ambavyo alikuwa ule mpira ungemgusa. Ina maana amemzuia golikipa kwenda kuucheza mpira, maana yake halikupaswa kuwa goli halali.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.